Nkamia, tafadhali. Jamani, bunge ndivyo lilivyo namna hiyo, kidogo kidogo siku zinaenda, au sio jamani?
Mheshimiwa Spika, na mimi nakushukuru na nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuamsha salama sote leo. Mimi nitachangia mambo matatu. Kwanza nitazungumzia kwa ufupi sana maandalizi ya timu ya taifa, nitazungumzia TBC na nitazungumzia FIFA, ZFA na TFF, na muda ukiruhusu nitazungumzia kwa ufupi sana suala la uhuru wa habari. Mheshimiwa Spika, kwanza nipongeze sana Mheshimiwa Waziri, naibu wake na watendaji wote wa wizara, lakini kwa namna ya pekee sana nimpongeze sana mtendaji mkuu wa bodi ya filamu dadangu Fiso, na niwapongeze pia wasanii wote wa Tanzania. Wanafanya kazi nzuri na wanafanya kazi kubwa, kwa sababu kazi ya usanii ni kazi ngumu sana, ni kazi ambayo inahitaji ubunifu wa hali ya juu sana. Mheshimiwa Spika, niombe serikali, Shirika la Utangazaji Tanzania TBC ni shirika la umma, lakini bila kuwezeshwa kuwa na mitambo ya kisasa usikivu wake hauko vizuri sana. Na mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati. Nashukuru serikali ya Dr. John Pombe Magufuli kwa siku za karibuni imeonyesha kujali shirika hili, lakini yapo maeneo haisikiki vizuri. Hata kwako kule Kongwa yapo baadhi ya maeneo haisikiki vizuri, hata kule Chemba. Lakini pengine nadhani serikali ikihakikisha kwamba fedha zilizotengwa zinakwenda itasaidia zaidi TBC kusikika vizuri na kuonekana vizuri. Hata hapa Dodoma ule mtambo wa kule hauko vizuri. Kwa hiyo hata maeneo ya kwetu kule Chemba, Kondoa kule Singida, wakati mwingine ni tabu kusikika. Kwa hiyo nilikuwa nadhani kwamba ni vizuri jambo hili serikali ikalitilia mkazo na kuangalia pia maslahi ya wafanyakazi wa TBC. Nadhani baada ya siku shirika hili litasimama kwa miguu yake yenyewe. Pili, Mheshimiwa, naomba nizungumzie maandalizi ya timu zetu za taifa. Ni aibu sana na lazima tukubali kama taifa kwamba huwezi kuandaa mashindano afu ukashika nafasi ya mwisho. Huwa inatokea mara chache sana. Hata Korea walipoandaa kombe la dunia waliishia robo finali. Mimi kama kuna vitu ambavyo vilinishangaza ni kuona kamati inasema vijana wale wakichukua ubingwa wanawapa magari na milioni 20. Ni sawa sawa na mtoto wako ana birthday wa miaka 8 unamwambia nitakununulia gari. Kwa hiyo kuna mahala tulipwaya kidogo. Na pia hatukuiandaa timu hii vizuri kwa sababu hata mashindano iliyokwenda kwa trials ilikuwa ni bonanza. Wamekwenda Rwanda kwenye bonanza, wakaenda wapi si kule kwenye bonanza, hatukuandaa vizuri. Kwa hiyo nadhani ni vizuri sasa tuangalie in future tunawaandaa vizuri. Lakini pia tuangalie wachezaji hawa wanapatikana vipi. Kwa sababu nikiangalia ile timu ilikuwa na wachezaji 8 wanatoka timu moja ya Alliance ambayo inashika karibu nafasi ya 6 kwenye msimamo wa ligi kuu ya Tanzania bara. Kwa hiyo kuna tatizo hilo. Nafikiri tuangalie namna gani tunaweza kupata vizuri. Sasa sambamba na hilo, timu yetu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inakwenda kwenye michezo ya AFCON Cairo. Na michezo hii imesogezwa mbele tu kupisha mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao unatarajiwa kuanza tarehe 5. Mwezi ukiisha maana yake ni kwamba tunaenda kwenye mashindano, lazima tujiandae vizuri sasa. Tusipojiandaa vizuri tunaweza kwenda kushika mkia kwenye ile kundi. Mungu pisha mbali. Lakini kwa kweli lazima tujiandae vizuri sana sana. Mheshimiwa Spika, naomba nizungumzie, kuna jambo ambalo tumekuwa likijitokeza sana ndani ya bunge mwaka nenda miaka rudi. Tangu mimi nimeingia ndani ya bunge hapa 2010. Ni swala la Zanzibar kuwa mwanachama wa FIFA. Kwa mujibu wa resolution ya United Nations Resolution number 25, Zanzibar is not a sovereign state. FIFA inatambua sovereign state except Wales, Scotland, England na Ireland ambazo ni Founder wa FIFA. Nenda karejee kesi iliyoamuliwa katika mahakama ya rufaa ya Hamisi Machano. Mimi nilikuwa nadhani serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikae na serikali ya Zanzibar, kwa sababu hii nayo isiwe kama kero ya Muungano. TOC, Tanzania Olympic Committee, ina mwakilishi kutoka Zanzibar ambaye kwa sasa ndio rais wa TOC.
Taarifa. Taarifa. Taarifa.
Kwa mimi ushauri wangu mheshimiwa, ipo haja kwenye nafasi za makamu rais wa TFF mmoja akatoka Zanzibar ili kuondoa hii hali ambayo kila siku inatokea humu, lakini Zanzibar kuwa mwanachama wa FIFA ni jambo ambalo ni gumu.
Taarifa mwenyekiti. Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Tarehe 16 mwezi wa 6 mwaka 2011 timu maalum ya Zanzibar iliyokwenda FIFA iliandikiwa barua na aliyekuwa katibu mkuu wakati ule Bwana Valke kwamba Zanzibar is not a sovereign state, kwa hiyo haiwezi kuwa mwanachama wa FIFA.
Taarifa Mheshimiwa Spika. Taarifa Mheshimiwa Spika.
Kwa hiyo nilikuwa nadhani hilo jambo ipo haja kwa serikali kutumia busara. Lakini la mwisho, Mheshimiwa Spika, hata Ali Saleh anafahamu hakuna nchi isiyokuwa na sheria. Huwezi kusimama tu unasema mimi kwa sababu ni mwandishi wa habari niandike tu nitukane tu kwa sababu kuna uhuru wa habari. Hakuna. Hata huko kwa wakubwa huko kwa wakubwa, Ali Saleh wewe shahidi. Hakuna mtu anaweza kuandika tu akatukana serikali au akatukana kiongozi yoyote kwa sababu tu kuna uhuru wa vyombo vya habari. Uhuru una mipaka. Uhuru una mipaka yake. Haiwezekani leo. Ni kweli yapo baadhi ya magazeti yanaandika vitu vya ajabu sana and the government is quiet. Sasa upande wa pili kule wanasema ili gazeti la Tanzanite. Na mimi nakushukuru Mheshimiwa Spika, kama ni msumeno ukate kote kote. Hilo gazeti ulilosema la Tanzania Daima nalo ni moja kati ya magazeti ya hovyo sana katika nchi hii, na nashangaa linaachwa, la hovyo sana, na mmiliki wake yuko humu ndani, rafiki yangu. Siwezi kumtaja, lakini hayupo humu ndani na anasikia, kama hajasikia atapigiwa simu. Lazima tufike wakati kama taifa sheria za nchi ziheshimike.
Kengele ya pili, Mheshimiwa Nkamia,
Mheshimiwa Jamaa alinikata pale.
muda uko upande wako.
Asante, naunga mkono hoja. Asanteni sana.
Mheshimiwa.